Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kuchemsha au kupika supu ya nyama yenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno pia na kengele ya notification. Kwa kwanza pishi letu nitaenda kuanza kwa kuosha nyama. Hiyo nyama ni robo na tayari ilikuwa imeshakatwakatwa huko buchani. Nitaenda kuisafisha vizuri ili iweze kutakata kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitakinga maji kidogo tu kama jinsi unavyoona, na nitainjika sufuria na nyama pamoja jikoni, na pia hiyo ni tangawizi pamoja na kitunguu swaumu kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kwa sababu itafanya nyama kuiva kwa haraka. Nitaenda kufunika sufuria kama jinsi unavyoona, na baada hapo nitaenda kuchemsha mpaka pale nyama yetu itakapokuwa imesha kuiva kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona nyama inaendelea kuiva, nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha ili iweze kupata ladha nzuri sana katika pishi hili la leo. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona nitapitisha pitisha hivyo. Baada hapo nitaenda kukata kitunguu maji kama jinsi unavyoona, kidogo vidogo vidogo tu kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitakaanga hiyo nyama, nitahakikisha kwamba imeshakauka kabisa. Na baada hapo nitaenda kuweka kitunguu maji. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na hapa kama una supu yako unaweza ukaitunza. Baada hapo nitaenda kuweka curry powder robo kijiko cha chakula, bifu masala nusu kijiko cha chakula, binzari ya manjano kidogo sana kwa ajili ya kubadilisha rangi. Baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona, nitamimina maji ya kutosha kabisa. Bila kusahau viazi kwa ajili ya kuchombeza. Hii sio lazima, unaweza ukatumia ndizi au ukatumia viazi mviringo. Nitaenda kuvimenya na kuvikatakata kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kumimina kwenye supu kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuchukua karoti na nitaipasua katikati, na pia nitaenda kukata kwa vipande vya cubes cubes ili iweze kuleta muonekano mzuri kwenye supu yetu ya leo kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka kwenye sufuria la supu. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, na nilihisi supu yangu haitatosha, hivyo nikawa sina budi kuongeza maji kama jinsi unavyoona. Baada ya kuongeza maji nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti katika video mbalimbali. Baada ya hapo nitaenda kumimina chumvi kwa ajili ya ladha, nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Nitaenda kufunika sufuria na nitapika ndani ya dakika 5 au unaweza ukapika zaidi mpaka pale viazi mviringo vyako vitakapokuwa vimeiva kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo viungo tayari vimeshaiva, baadhi ya viungo, na hapa nitaenda kukata pilipili hoho kwa ajili ya kuchanganya kwenye supu ili iweze kuleta muonekano mzuri na harufu nzuri pia. Kama jinsi unavyoona nitafunua sufuria. Na baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata kwa vipande vya cubes cubes. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kufunika sufuria na nitapika ndani ya sekunde 30. Na tayari pishi letu liko tayari. Hili pishi ni tamu sana guys, kajaribu. Naomba ukajaribu afu rudi hapo kwenye comment. Na pia ningependa kujua unachemshaje supu ya nyama ng'ombe nyumbani. Hem, tuandike hapo chini ili tuweze kuelimika. Na pia katika pishi hili mimi nilichemsha mpaka maji, yani supu ya nyama ikaisha, lakini wewe ukibakiza alafu kwa baadaye kwenye kuongeza maji ukaweka supu ya nyama itakuwa vizuri zaidi na itakuwa yenye ladha tamu sana. Pia katika pishi hili unaweza ukachagua pia ukaweka nazi, ni wewe mwenyewe, lakini hakikisha nazi yako ni nzuri kabisa. Kama ni ya dukani unaruhusiwa kuiloweka. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata.
Upendo wetu wa kwanza wa leo unaenda kwa Faidhi kutoka Kenya. Asante sana Faidhi kutoka Kenya, bila kumsahau Sharifa kutoka Lindi. Asante sana Sharifa kutoka Lindi. Huyu mwingine ni Faidhi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Faidhi kutoka Dar es Salaam. Huyu mwingine pia ni Rusi, anatoka Dar es Salaam huko huko nchini Tanzania. Asante sana Rusi kwa kupenda mapishi yetu na pia asanteni sana kwa ku comment hapo chini. Mwingine huyo ni Brandina kutoka Simiyu. Asante sana Brandina kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Mama G kutoka Tabora. Asante sana Mama G kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kufuatilia. Mwingine huyo ni Sandra kutoka India. Asante sana Sandra kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Musa kutoka South Africa. Asante sana Musa kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Na huyu mwingine ni Zuhura Bachunya kutoka Kasulu, Kigoma. Asante sana Zuhura kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Na wa mwisho ni Lavu kutoka Kahama, Shinyanga. Asante sana Lavu kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea habari mbalimbali za mapishi, taarifa na mapishi mbalimbali, na pia utaenda kuelimika kupitia mambo yanayohusu chakula kiujumla. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, asanteni sana. Na kwa wengine wale wote ambao mmekuwa mkicomment kwenye comment section, asanteni sana na wapenda, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi jingine linalofuata.